Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Hii ni makala ya Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hujambo msikilizaji na karibu sana. Makala hii inaangazia dhana utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio. Makala hii inaletwa kwako na idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Margaret Richard, niko hapa na mwenzangu Yusufu Mazimu.
Kwa wiki ya pili, msikilizaji, tunawapa nafasi washirika wetu kuwaletea makala ya Haba na Haba, ambapo leo hii Mohamed Makonda anakuwa na Aurelia Gabriel, na hoja kuu leo ni kuhusu uwiano kati ya mwalimu na wanafunzi.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Asante sana Mary Goreti Richard na Yusufu Mazimu. Msikilizaji, ungana nasi hadi mwisho wa makala hii.
Unachoka sana, mahali pengine unashindwa hata kusahihisha kazi za wanafunzi.
Wakati Tanzania ikipiga hatua kubwa katika kuandikisha watoto katika shule za msingi za umma, uwiano wa mwalimu kwa wanafunzi katika baadhi ya shule hizo umeendelea kuwa changamoto na kutatiza harakati za serikali kuboresha elimu ya msingi nchini Tanzania. Hii ndio sababu hasa inayoifanya Haba na Haba leo tujadili iwapo uwiano wa mwalimu kwa wanafunzi katika shule za msingi za umma nchini Tanzania unaathiri ubora wa elimu hiyo.
Kwa kweli unamwathiri sana, kwa sababu atakuwa hajapata kile kistahili kwa 100%, badala yake anapata stahili yake kama 50% vile.
Pamoja na hilo, tumehoji serikali inafanya nini kuongeza idadi ya walimu ili kuboresha uwiano kati ya mwalimu kwa wanafunzi katika shule za msingi za umma vijijini.
Tunatarajia kuajiri walimu takriban 11,000. Kati ya hao 7,000 watapangwa kwenye shule za msingi na 4,700 ni kwa ajili ya shule za sekondari ambako tuna upungufu wa walimu wa sayansi na hisabati.
Ni kaimu mkurugenzi msaidizi wa elimu msingi ofisi ya Rais TAMISEMI Bwana Benjamin Oganga. Tutarejea tena kwake baadaye kupata maelezo ya kina. Lakini kwako msikilizaji, tungependa ushiriki nasi kwa kututumia ujumbe wako kupitia 0785236938 na kwenye mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter na Instagram kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Msikilizaji, takwimu za elimu za mwaka 2015 nchini Tanzania, uwiano kati ya mwalimu na mwanafunzi wa darasa la awali ulikuwa mwalimu mmoja kwa wanafunzi 77 badala ya mwalimu mmoja kwa wanafunzi 25. Kwa upande wa shule za msingi, mwalimu mmoja anafundisha wastani wa wanafunzi 43, wakati ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI inabainisha uwiano sahihi wa mwalimu kwa wanafunzi katika shule za msingi kuwa ni mwalimu mmoja kwa wanafunzi 40. Takwimu za mwaka 2016 hadi mwezi Disemba zinaonyesha kuwa licha ya uwiano huo kuwekwa, lakini bado kulikuwa na upungufu wa walimu 47,151 wa shule za msingi.
Katika kufungua mjadala wetu wa iwapo uwiano wa mwalimu kwa wanafunzi katika shule za msingi za umma unaathiri ubora wa elimu hiyo nchini, mwandishi wetu Grace Munuo ametembelea shule ya msingi Kisaseni iliyopo halmashauri ya Moshi vijijini mkoani Kilimanjaro, na hapa anatuletea picha halisi ya uwiano wa mwalimu kwa wanafunzi, namna inavyoathiri ubora wa elimu katika manispaa hiyo.
Kama ni jina la mtu unaandika kwa herufi gani? Ehe. Unaandika kwa herufi gani?
Hizo ni sauti za wanafunzi wa darasa la sita katika shule ya msingi Kisaseni wakiwa katika kipindi cha Kiswahili na mwalimu wao, na hapa nazungumza na mwalimu huyo.
Alafu kama ni alama pale, kama ni mshangao unaweka hapo alama ya. Naitwa Helen Msuya.
Unafundisha madarasa mangapi kwa siku?
Madarasa 4.
Kwa siku unafundisha wanafunzi wangapi?
Wanafunzi 70 hivi.
Unafundisha vipindi vingapi?
Vipindi 8.
Kwa siku au kwa wiki?
Kwa siku.
Changamoto gani ambayo unaipata katika kufundisha masomo hayo?
Kwa kweli unakuta mtu unachoka sana kwa sababu masomo ni mengi sana.
Walimu mko wangapi?
Tuko 4.
Je, unaweza kuwafuatilia wanafunzi wote ambao unakuwa unawafundisha?
Najitahidi. Mahali pengine unashindwa hata kusahihisha kazi za wanafunzi.
Kutoka katika darasa ambalo mwalimu alikuwa anafundisha, niko ofisi ya mkuu wa shule ndugu Henry Kinyaha. Ni madhara gani ambayo mnayapata kutokana na uchache huu wa walimu?
Kwanza ni ufundishaji unakuwa sio kamilifu kwa kutwa nzima. Sasa mbinu tunayotumia sisi ni kugawa vipindi.
Vipindi vile vya dakika 40, dakika 20 darasa hili, dakika 20 darasa lingine, angalau mwanafunzi aweze kupata angalau kidogo kwa kutwa nzima, asirudi nyumbani hivi hivi.
Kwa mgawanyo huu ambao umeniambia, unamwathiri vipi mwanafunzi kitaaluma?
Ndio. Kwa kweli unamwathiri sana, kwa sababu atakuwa hajapata kile kistahili kwa 100%, badala yake anapata stahili yake kama 50% vile.
Msikilizaji, safari mpaka kwa mjumbe wa kamati ya shule ya Kisaseni ili kujua wao wamefanya jitihada gani.
Naitwa Gaspar Malisa. Kwa kweli hili pengo la walimu, tuna upungufu wa walimu kutokana na walimu wengi kustaafu, na tuna upungufu huo. Tumeshaomba hata wizara husika ya walimu tuweze kupata walimu wa kutosha shule yetu.
Kutoka kwa mjumbe wa kamati ya shule ya Kisaseni, safari mpaka kwa kaimu afisa elimu ya msingi wilaya ya Moshi Mwalimu Gaudens Asei, ambapo anabainisha idadi ya shule na walimu waliopo.
Halmashauri ya wilaya ya Moshi ina jumla ya shule za msingi 274. Jumla ya wanafunzi wa shule za serikali wapo 74,221. Jumla ya walimu kwa taarifa tulizozikusanya mwezi wa tatu ni 2108.
Hatua chache kutoka kwa kaimu afisa elimu ni ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Moshi Butamo Ndalahwa, ambapo anaanza kubainisha mipango iliyopo katika kusawazisha uwiano huo wa wanafunzi na walimu.
Tumeshaanza kuifanyia kazi na kuna fedha ambazo tayari zimeshatumwa kwa sababu ya uhamisho. Kwa hiyo tuna hakika kwamba tutaanza kusawazisha kuhakikisha kwamba ule uwiano wa walimu na wanafunzi inakaa vizuri. Na sasa hivi tunaanza na zile shule ambazo kabisa tunaona kuna uhitaji.
Aurelia, umeweza kusikia changamoto iliyoibuliwa na mwandishi wetu Grace Munuo kutoka huko mkoani Kilimanjaro.
Ni kweli Makonda, taarifa ya Grace nimeisikiliza na ninapata picha kwamba bado kuna changamoto ya uwiano wa mwalimu kwa wanafunzi maeneo mengi hapa nchini Tanzania, na ninadhani jitihada zaidi zinahitajika kufanyika.
Msikilizaji, mwandishi wa Haba na Haba Amina Semagogwa alitembelea shule ya msingi Muhunga iliyopo wilayani Kasulu mkoani Kigoma na kufanya mjadala mfupi juu ya uwiano wa mwalimu kwa wanafunzi. Katika kujadili hilo yuko na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Muhunga Musa Ndituye, mwalimu Daniel Mwiga, Athumani Moshi mwanafunzi wa darasa la 6, mwananchi wa kawaida Emili Ngumagu na Lazaro Dadi mwenyekiti wa mtaa wa Muhunga.
Tuanze na Mwalimu Daniel Mwiga.
Katika swala zima la ufundishaji, unafundisha, unasahisha, kwa unajikuta wakati mwingine unalazimika kuweka viporo ambavyo baadaye unatumia muda wa ziada.
Athumani Moshi, kwa siku mnafundishwa vipindi vingapi mnapokuwa darasani?
Tunaweza kufundishwa hata vipindi zaidi ya 7.
Daniel Mwiga, changamoto iko wapi hasa katika usahihishaji wa daftari hizo?
Kwa unakuta darasa moja linachukua na wanafunzi wakati mwingine hata zaidi ya 100. Swala la kupitia kusahisha zile daftari na kuingia darasani kipindi kingine kinafuata inakuwa pia ni ngumu. Unajikuta muda unafika kipindi unatakiwa kuingia darasani na wakati huo tayari daftari hujamaliza kusahisha. Kwa hiyo inabidi tena urudishe darasani. Ukisharudisha darasani unagawa, unaendelea zoezi lingine kabla hata masahisho. Lakini wakati mwingine inabidi utumie nguvu ya ziada.
Mwalimu Musa, hapa shuleni kwako kila darasa lina wanafunzi wangapi?
Ndio. Kwa mfano darasa la kwanza kuna wanafunzi 143. Darasa la pili wako 240 kwenye chumba kimoja.
Mwalimu Daniel, unawezaje kupambana na hii hali hasa kwenye ufundishaji unapokuwa darasani ukilinganisha na hii idadi ya wanafunzi ambao wanakuwa darasani?
Inabidi muda mwingi nijiweke busy na kutoa mazoezi machache ili kuweza kufanya kimbizana na hali jinsi ilivyo.
Mwalimu Musa, wewe ni mwalimu mkuu shuleni hapa. Wapo walimu 8 na kati ya hao walimu 8 wanafundisha shuleni kuna wanafunzi 967. Unafanyaje ili kuweza kuhakikisha idadi inaongezeka hapa shuleni kwako ya walimu?
Hili swala tumewahi kulizungumzia kwenye kikao cha ODC, tumesubiria majibu.
Nakuja kwako mwenyekiti wa mtaa wa Muhunga Bwana Lazaro Dadi. Serikali ya kijiji inashiriki vipi ili kuweza kuhakikisha idadi ya walimu inaongezwa hapa shuleni?
Huwa tunakaa vikao na walimu. Huyu diwani wa kata ya Muhunga tushamtuma aende kule, lakini matokeo ndo bado tunasubiri.
Emiri Kumagu, wewe ni mwananchi wa kawaida hapa katika mtaa wa Muhunga. Unashiriki vipi kuhakikisha na wewe unahamasisha ili idadi ya walimu iweze kuongezeka hapa shuleni?
Okay, hili jambo tumekuwa tukiliongelea mara kwa mara na asilimia kubwa nimekuwa nikifika hapa shuleni kuwahimiza hata wao wachache hao wafanye kazi kwa viwango vilivyotakiwa.
Mwalimu Daniel Mwiga, wewe ni mwalimu ambaye umeonekana kuwa na vipindi vingi darasani hapa katika hii shule ya Muhunga. Unadhani nini kifanyike ili kuweza kukusaidia wewe ili idadi ya vipindi iweze kupungua hapa shuleni hasa kwa upande wako?
Tunachoomba sisi kwamba serikali ifikie hatua watakapo ajira mpya hii Basi itoe fursa, basi wewe miongoni mwa wale watakofanya watakao kwa ajira mpya.
Nikija kwako mwenyekiti Lazaro Dadi, umewasikiliza wote hao wamezungumza. Kwa upande wa serikali, unadhani kwamba nini kifanyike ili kuweza kuhakikisha walimu hao wa shule ya msingi Muhunga wanasaidiwa?
Diwani ni kuendelea kumkumbusha awe karibu na wanaohusika kupanga walimu na kuzidi kukumbusha ombi letu, ili siku fursa ya walimu kutoka, basi na sisi tupewe kipaumbele.
Asante Amina Semagogwa kutoka mkoani Kigoma. Wataalamu wa elimu nchini Tanzania wanasema ni nini chanzo cha uwiano mkubwa wa mwalimu kwa wanafunzi na namna gani unaathiri ubora wa elimu ya msingi nchini? Mwandishi wa Haba na Haba Hassan Kitunga ameongea na Bwana Karim Im ambaye ni afisa muhamasishaji wa elimu kutoka shirika la Equip linaloboresha elimu mkoani Tabora.
Kuwa na uwiano mkubwa wa wanafunzi na mwalimu ni changamoto ambayo ipo sehemu yoyote duniani. Nchi inapoanza kuendelea, huwezi kupata kwa mara moja maendeleo na ukaaccommodate wanafunzi wote kwa mara moja. Kuna tofautiana pia geographically, mikoa yenye mtizamo duni tunatofautiana, then na idadi ya watu pia inachangia.
Lakini sera ya elimu bila malipo pamoja na mrundikano wa walimu mijini, unazungumziaje hii?
Mjini ndio kuna watu wengi, kwa hiyo usiangalie tu swala walimu wako wengi mjini, pia hata idadi ya wananchi. Hebu naambia idadi ya watu walioko mjini hapa Tabora ni kubwa, idadi ya shule zilizoko hapa katika kata zote za Tabora ni kubwa. Kwa hiyo tunaangalia, tunaposema unaangalia kiweledi zaidi, hapana, uwiano wote huu unalingana na idadi ya watu. Cha msingi utekelezaji na uwajibikaji katika hizo eneo upo. Kwenye elimu hatutizami idadi ya watu, tunatizama je, misingi mikuu ya elimu ile walimu walioko pale wanaikamilisha.
Kuna madhara gani sasa ya kuwepo kwa uwiano mkubwa baina ya mwalimu kwa mwanafunzi?
Madhara ambayo yapo ni kuwa baadhi ya wanafunzi wanashindwa kuelewa kabisa. Anaingia darasani haelewi somo toka mwanzo hadi mwisho, kutokana na ile kila mtu psychologically, kila mtoto ana tabia zake. Kuna mwingine mtoto hataki vurugu, hataki kubanana, hataki nini, kwa hiyo inamkera, kwa hiyo haelewi somo lolote. Then mwalimu pia hata kusahisha daftari lake afanye nini, kutokana na idadi kubwa inakuwa ni vigumu kupitia daftari moja moja. Ukitoa hesabu 20 kulisahisha kwa makini ile daftari kwa watoto 100 ni muda mrefu sana, mwalimu lazima atachoka akili. Kuna kipindi ambacho mwalimu anatumia kusikiliza mtoto kwa mtoto, mmoja kwa mmoja. Akiwa na watoto 50 itamchukua siku nzima kusikiliza, kusoma. Anachofanya, anachukua makundi wanaoweza kusoma vizuri sana, wanasoma vizuri kwa wakati, wasiojua kabisa kusoma. Ufuatiliaji wa mwalimu kwa kila mtoto kuhakikisha ameelewa. Pia evaluation yako unabumba tu evaluation. Kwa hiyo katika 100% unaweza kukuta 12% ndio ameelewa waliokuwa karibu na ubao, 80% hawakuelewa. Kulicontrol ile discipline ya usikivu katika darasa inakuwa ni ngumu.
Ni afisa muhamasishaji wa elimu kutoka shirika la Equip Tanzania, Bwana Karim Imu, akichambua chanzo cha uwiano mkubwa wa mwalimu kwa wanafunzi na madhara yake katika ukuaji wa ubora wa elimu Tanzania.
Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku
Unaendelea kusikiliza Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Bado uko nami Mohamed Makonda na mwenzangu Aurelia Gabrieli. Hoja kuu ikiwa uwiano wa mwalimu kwa wanafunzi unaathiri vipi maendeleo ya elimu ya msingi nchini Tanzania. Na hapo baadaye
Tunatarajia kuajiri walimu takriban 11,000. Kati ya hao 7,000 watapangwa kwenye shule za msingi na 4,700 ni kwa ajili ya shule za sekondari ambako tuna upungufu wa walimu wa sayansi na hisabati.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Mbali ya changamoto za wazi za elimu zinazotokana na uwiano mkubwa wa mwalimu kwa wanafunzi katika shule za msingi za umma nchini Tanzania, kuna baadhi ya shule za msingi hasa katika miji na majiji zimebahatika katika hili. Mwandishi wetu Gabriel Mbwile ametembelea shule ya msingi Zumbi iliyoko wilaya ya Chunya mkoani Mbeya na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mapema alfajiri, wanafunzi wa shule hii ya Izumbi iliyopo kata ya Chalango wilaya Chunya mkoani Mbeya wakiwa mstarini kwa ajili ya kupata maelekezo kabla ya kuanza masomo yao. Shule hii yenye wanafunzi 112 na walimu watano, ukakamavu ni jambo ambalo limepewa kipaumbele. Matokeo ya wastani mzuri wa wanafunzi na walimu yanajidhihirisha hapa.
Leo tutajifunza sifa za sauti. Nani anaweza kanitajia sifa mojawapo ya sauti? Nyosha mkono.
Kuelekea katika pande zote.
Sauti huelekea katika pande
zote.
Mwalimu Wema Charles Mwaloni ni mwalimu wa darasa la 4 lenye jumla ya wanafunzi 17. Anasema uchache wa wanafunzi darasani unamwezesha kumfuatilia mwanafunzi mmoja mmoja.
Ninapokuwa darasani ninafundisha, ninaweza nikasahihisha kazi zangu na nikatambua kwamba ni sehemu gani amekosea. Endapo itashindikana kwa muda huo, ninatumia muda wangu wa ziada kufuatilia hilo swali kuhakikisha kwamba mwanafunzi namsaidia.
Kuna faida gani ambazo unazipata pindi unapokuwa unafundisha wanafunzi wachache darasani?
Unaweza ukawafundisha vizuri kwa kumuelewa kila mwanafunzi mmoja mmoja, uelewa wake na jinsi ya kumsaidia.
Kutoka kwa Mwalimu Wema, nimemtafuta mzazi wa mtoto Joel, mmoja wa wanafunzi waliohitimu elimu ya msingi shule hii ya Izumbi, ili kufahamu wanashirikiana vipi na walimu wa shule hii.
Tokea tatizo lolote, walimu wananipa taarifa, mimi mwenyewe nakuja kulifuatilia, najua ni wapi mtoto wangu amefeli, ni wapi nitakiwa nirekebishe.
Samuel James ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Izumbi ambaye anasema ufuatiliaji wa karibu wa maendeleo ya shule umesaidia kuamsha hari ya elimu kijijini hapo.
Sasa tukishirikiana na kamati ya shule kuhakikisha watoto waliofikisha umri wa kuandikishwa kwenda shule wanaandikishwa na wazazi wanasimamia vizuri kuhakikisha watoto wao wanakwenda shule kwa utaratibu uliopangwa.
Namgeukia Mwalimu Mazimu Kyando ambaye ni mwalimu mkuu wa shule hii ya Izumbi. Anasema uwiano mzuri wa wanafunzi shuleni kwake umewasaidia kupata matokeo mazuri.
Mwalimu ana uwezo kufuatilia kazi za wanafunzi kwa urahisi sana, kwa sababu tuna wanafunzi wachache, lakini walimu nao wa kutosha kwenye kipengele hicho. Na ukiangalia bado hata kwenye matokeo bado ya mitihani mbalimbali iko kwenye nafasi nzuri tu.
Kutoka kwa Mwalimu Kyando nimelazimika kufunga safari hadi makao makuu ya wilaya hii ya Chunya na kukutana na mkurugenzi wa halmashauri hii Sofia Kumboli ili kufahamu anafanya nini kuhakikisha kunakuwa kuna uwiano mzuri baina ya walimu na wanafunzi.
Kupitia program moja P4R ambayo serikali iliintroduce ya kutufanya sisi tuhakikishe shule zinakuwa na uwiano unaotakiwa. Tulilizingatia hilo na kuhakikisha kwamba walimu ambao wamepangiwa hapo basi wanakuwepo hapo, na kama ilizidi basi tunaondoa. Kwa hiyo Izumbi ilifanikiwa kuwa na hiyo.
Kutoka wilayani Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Gabriel Mbwile.
Asante Gabriel Mbwile kwa taarifa hiyo. Waandishi wetu wa Haba na Haba wamezungumza na baadhi ya wasikilizaji na kuuliza kuna faida gani kuwa na uwiano unaokubalika wa mwalimu kwa wanafunzi katika shule za msingi nchini Tanzania.
Naitwa Shorastika Henry. Kwanza mwanafunzi anakuwa hana uoga kwa maana ya kwamba anapata muda mwingi wa kujifunza kwa mwalimu.
Kwa jina naitwa Aaron Jonathan Masanja. Ukiwepo walimu wa kutosha, na maana mwalimu atapokuwa na wanafunzi wachache, uwiano wake ni kwamba atafundisha mwanafunzi, wanafunzi wachache wataelewa kuliko yule anafundisha wanafunzi wengi. Kwa sababu mwanafunzi anafundisha wanafunzi wengi, yeye watoto wengine hawataelewa kifasaha.
Mimi naitwa Onolina Mlonganile, kwamba mwanafunzi anafaidika kama kuna kitu anakuwa muwazi kwa mwalimu.
Naitwa Rosemary Msa. Wanafunzi wanapokuwa na walimu wa kutosha, wana uwezo wa kuelewa masomo yao vizuri na ufaulu ukawa mzuri. Na pia walimu wakikosa, ndo unasikia wanafunzi wamefeli, kwa sababu walimu hawezi kumudu masomo yote. Kama mwalimu wa kipindi fulani anaweza kukosa, kwa mfano hisabati, haiwezekani mwalimu wa English akafundisha hisabati.
Hayo ni maoni ya baadhi ya wananchi kutoka Morogoro, Ruvuma, Kagera na Zanzibar, wakizungumzia faida ya kuwa na uwiano unaokubalika wa mwalimu kwa wanafunzi nchini Tanzania.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kituo cha wazi cha takwimu cha serikali kimebainisha kuwa kwa mwaka 2016 pekee kulikuwa na wanafunzi zaidi ya milioni 8 na laki 2 wa shule za msingi wanaohudumiwa na walimu zaidi ya 190,000 nchi nzima, na kuleta uwiano wa mwalimu mmoja kuwafundisha wanafunzi 43, kiwango ambacho ni cha juu kidogo kulinganisha na kiwango kinachotakiwa na Wizara ya Elimu Tanzania. Haba na Haba ilipata nafasi ya kuongea na kaimu mkurugenzi wa elimu msingi ofisi ya Rais TAMISEMI Bwana Benjamin Oganga kupata ufafanuzi zaidi, kama alivyozungumza na mwanahabari wetu Victor Makwawa akiwa Dodoma.
Ni kweli nakiri kwamba tulikuwa na changamoto la walimu, tuseme msambao wa walimu, teacher distribution, ambapo kwenye maeneo ya mijini kuna kuwepo na walimu wengi, lakini maeneo ya vijijini kuna kuwepo na walimu wachache, au unaweza kukuta kando kando ya barabara walimu wako wengi kuliko baadhi ya maeneo mengine. Hilo tuliligundua na tukachukua hatua kuu mbili. Moja, tukazuia Halmashauri kupanga walimu kwenye shule, la kwanza. La pili, tukasema sasa Ofisi ya Rais TAMISEMI itakuwa inampangia mwalimu kituo cha kazi moja kwa moja, na hata kibali cha kumbadilisha kituo lazima kitoke kwa katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo ni hatua ambayo tulichukua. Lakini la tatu, ili kuweza sasa kwa sababu ukipanga tu moja kwa moja sasa unakuta wale ambao tayari walikuwa wamesharundikana maeneo ya mjini bado wapo. Tunachokifanya ni kwamba tumesambaza walimu kupitia mpango wa tunaita Education Program for Results ambayo inafadhiliwa na Benki ya Dunia na SIDA na DFID. Tulipata funding na tumesambaza walimu nchi nzima kwenye halmashauri ili kuweza kufanya ule msawazo kuwa sawa. Tuna serikali na imeliona hilo na serikali inafanya kazi katika kuimarisha elimu hapa nchini.
Ni mwandishi wetu Victor Makwawa akizungumza na kaimu mkurugenzi wa elimu msingi Ofisi ya Rais TAMISEMI Bwana Benjamin Oganga. Na sasa msikilizaji mwenzetu Maria Filibeti anakusomea ujumbe wako uliotutumia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kuhusu uwiano mkubwa wa mwanafunzi kwa mwalimu unaathiri vipi ubora wa elimu.
Asante sana kwa kunipa nafasi ya kusoma ujumbe wako msikilizaji, na ninaanza na ujumbe kutoka kwa Frank Matei wa Arusha, Tanzania. Anasema yeye anaona bado usawa ni mdogo kwa baadhi ya shule, bado tatizo la wanafunzi ni wengi. Na Joel Morgan wa Tukuyu, Mbeya, anasema kwa uwiano huo unachangia kwa kiasi kikubwa matokeo mabovu kwa wanafunzi, maana mwalimu hushindwa kumfuatilia kila mwanafunzi katika kujifunza kwake, hivyo serikali inapaswa kuajiri walimu wa kutosha pamoja na kujenga madarasa. Padri Moshi wa Kotela, Moshi, Kilimanjaro anasema tathmini hizi binafsi bado siziungi mkono, maana tunashuhudia wanafunzi ni wengi zaidi katika darasa moja, na kwa wastani mwalimu anafundisha zaidi ya wanafunzi 50, kitu ambacho bado ni tatizo na kero kwa ufundishaji na hata uelewa wa wanafunzi. Na hitimisha na ujumbe wa Jafet Isdori wa Katapulo, Rukwa, Tanzania. Anasema mwalimu anapofundisha idadi kubwa ya wanafunzi hawezi kutimiza malengo yote aliyopanga kufundisha darasani, kwani kila mwanafunzi anataka kueleweshwa, jambo ambalo haliwezekani, na hivyo serikali haina budi kuwapunguzia walimu mzigo wa ufundishaji idadi kubwa wanafunzi kwa kujenga vyumba vya madarasa na kuajiri walimu wa kutosha.
Ni maoni ya baadhi ya wasikilizaji wetu kutoka kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Asante Mohamed Makonda na Aurelia Gabriel kutoka redio wa shirika wetu kwa kutuletea makala ya Haba na Haba kwa siku ya leo iliyoangalia kuhusu uwiano kati ya mwalimu na wanafunzi. Natumai kabisa kwamba msikilizaji umejifunza mengi na ya kutosha.
Na ukae hapo hapo, kwani wiki ijayo tutasikia wengine kutoka redio washirika wetu. Kwa niaba ya wote, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Mimi ni Mary Richard, studioni nilikuwa hapa na mwenzangu Yusufu Mazimu. Tukutakie wiki njema, kwa heri kwa sasa.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza.